Yesu yuko hapa, mfalme. Iko nguvu inashuka saa hii sasa, kwa sababu yeye ni mwamba, yeye ni mfalme, simba wa kabila la Yuda, asiyezuiliwa na chochote, aliyesikia kiu yako, kiu ya kumsifu, kiu ya kumwabudu. Sasa ameshuka akutoe hapo ulipo, akusogeze mahali pengine, akuinue kwa viwango vingine, afanye upya ndani mwako, afanye upya moyo wako, afanye upya hisia zako, afanye upya matendo yako. Ndio maana ametuita kwa majina yetu, akasema Ana, akasema Maria, akasema Yakobo, akasema Peter, akasema Paulo, akasema Jose, njoo, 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 njoo. Nimesikia mateso yako, nimeyasikia mateso ya mwenye haki, nimeyasikia. Amesema liko jambo anakwenda kutenda, liko jambo anakwenda kutenda, liko jambo anakwenda kutenda, anakwenda kutenda saa hii, anakwenda kutenda dakika hii. Iko nguvu sasa, iko nguvu sasa, uko uweza, Simba wa kabila la Yuda, Emanueli, Yesu Kristo mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu Kristo mfalme. Yeye ni mwamba, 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 mwamba ulio imara, mwamba ulio imara ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Kwa sababu tumemwazimisha, tumemuinua, anashuka, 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 anasema tazama, nakwenda kutenda jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya. Wacha tende, wacha tende, wacha tende, wacha tende. Pokea, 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 pokea. Ni wale wenye imani, wenye imani, wenye imani. Pokea, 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 pokea. Dakika hii, dakika hii nasema pokea, dakika hii nasema pokea, dakika hii nasema pokea, dakika hii nasema pokea. Akufungue macho ya rohoni, masikio ya rohoni, upate kuyajua maandiko, upate kuyajua maandiko. Macho yako yakatiwe nuru, yakatiwe nuru, yakatiwe nuru, yakatiwe nuru, yakatiwe nuru. Hiyo nuru ya Bwana imeshuka, nuru ya Bwana imeshuka, nuru ya Bwana imeshuka, nuru ya Bwana. Hebu kaa kwa utukufu wa Mungu, kaa kwa heshima zote alizokupatia Baba. Wewe ni mfalme, wewe ni mheshimiwa, wewe ni wa thamani sana. Kuwepo kwetu ni faida mahali hapa. Hata ufalme wa mbinguni wanajua kwamba tuko mahali hapa. Oh, sante Bwana. Inua mkono Yesu. Mungu mtakatifu sana, Baba, tunakushukuru. Ni siku nyingine Bwana umeifanya kuwa njema machoni kwetu, ili tupate kushuhudia matendo yako makubwa, ukiendelea kusema na sisi. Sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, mioyo yetu iko tayari kusikia. Nami mtumishi wako e Bwana, nijalie kunena yale tu yanipasayo kunena, ukaweke mgojezi katika kinywa changu, nikayashuhudie yale matendo yako makubwa, na kile kisichostahili e Bwana usikipe nafasi katika kinywa changu. Lakini e Mungu, yale yote yanayotendeka, ikiwa kuna mtu ataponywa leo, sifa na heshima ikawe kwako. Mimi sichukui utukufu hata kidogo. E Bwana, nifanye mimi kupungua, nawe ukaongezeke Bwana, kwa kuwa ulisema mwenyewe Sisi tupungue na wewe uongezeke. Lakini ukasema huo ndio pumzi na afya, aseme amina kubwa. Hiyo ni ya balozi, sema amina ya Mungu. Makofi ya mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, tumsifu Yesu Kristo. Nawapenda sana, lakini Mungu anawapenda zaidi. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Mungu awabariki sana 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 sana. Ai, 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 ai. Hebu sema ai, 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 ai. Ndugu yangu, katika macho ya kiroho iko nguvu kubwa inayoonekana mahali hapa, lakini katika macho ya kiroho. Twende maandiko baba, shika Biblia tuanze. Nataka tuanze na neno letu ambalo tulipewa kama ujumbe tutakaotembea nao, na huu ujumbe ndio msingi wa yale yote unayoyaona yanatokea. Injili ya Yohana sura ya 11 na ile aya ya 25. Tangaza.
Ninatangaza neno la Mungu.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi huo ufufuo
mimi ndimi huo ufufuo tena na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Haleluya. Punga mkono namna hii. Anasema yeye amwaminie Yesu Kristo ajapokufa atakuwa anaishi. Wangapi tunasadiki? Pigie Mungu makofi kama unasadiki. Sasa huu ndio msingi tuliopewa katika kongamano hili, wana jimbo la Mwanza. Na wakati fulani nikawa na tafakari, kwa nini uwe ujumbe huu na sio mwingine? Maana yake kuna kitu Mungu anataka kutenda kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Yako mambo yalikuwa yamekufa, yako mambo yalikuwa ICU, yako mambo yalikuwa yameleta tabu na watu wamepoteza muunganiko na Mungu, wamepoteza connection na Mungu, wanateseka. Ziko ndoa, wako watoto, huko uchumi, iko familia inapita kwenye hali ngumu, ikawa imekufa. Lakini Bwana anatangaza, ukiamini liko jambo linatendeka kwa jina la Yesu. Ukiamini unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu anataka uamini. Twende aya ya 26. Sogea 26 hapo.
Naye kila aishiye na kuniamini
Anasema naye kila aishie na kumwamini Yesu
hatakufa kabisa,
hatakufa kabisa,
hata milele.
hata milele. Pigie Mungu wetu makofi mengi mengi mengi. Sasa hilo ni tendo la imani. Wakati fulani mtu anaweza asikuelewe, lakini natamani unielewe kwa jina la Yesu. Sasa kwetu sisi waamini tuliopo sasa, ufufuko kwetu ni kuamini neno hili, hata kufa kabisa. Haleluya! Kuamini neno kwamba atakufa kabisa. Unaweza kufa kwa macho ya nyama, lakini kwa jicho la kiroho uko hai. Haleluya! Maana yake unapoamua kumfuata Yesu lazima ufe kwanza ndio umfuate Yesu. Maana yake utakufa kwa kuzikwa kaburini, matendo yako yafe, hisia zako zife, changamoto zako zife, maneno yafe, umbea ufe, ili Jitukuze. Nataka niseme Bwana anajitukuza ukikubali kufa. Ukikubali kufa, Bwana anainuliwa ndani mwako. Ni mpaka ukubali. Mpaka ufanye nini? Ukubali. Usipokubali kufa, utakaa kama ulivyo. Viwango vingine, familia yako itainuliwa kwa sababu utakwenda kuhubiri Injili. Hautaishi kiuoga uoga tena, utakaa kwa kujiamini. Utawaambia hapana, hili jambo hapana, hili jambo hapana, ushirikina hapana, uchawi hapana, uongo hapana, huko ni kufa. Wewe kuwepo hapa. Haleluya. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi wa neno letu. Mwambie jirani yako neno letu la mkutano. Sasa somo letu la leo, ni imani inayoletwa na neema ya Kristo mfufuka. Imani inayoletwa na neema ya Kristo mfufuka. Tulipata nafasi ya kujifunza kwa habari ya imani, lakini Baba alitangaza kama urithi katika wokovu, akafundisha kwa habari ya imani, na yako maeneo alitueleza iko imani ya kusadikishwa. Sasa inategemea wamekusadikisha kitu gani. Kama walikusadikisha kumwamini Kristo, unamwamini Kristo, na kama walikusadikisha kuamini miungu, unaiamini miungu. Na akatuambia imani ya kusadikishwa ina nguvu. Lakini leo nataka twende eneo lingine, imani inayoletwa na neema ya Kristo mfufuka. Ndio maana mwanzo tumesoma andiko la Kristo analozungumza kwa habari ya kwamba yeye ni ufufuo, ukweli na uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niseme nini baba, mama, kijana, binti na wote wanaonisikia? Tumekombolewa kwa neema. Isingekuwa Yesu Kristo, mimi unayeniona hapa usingeniona. Isingekuwa Yesu Kristo, wewe ulioketi hapa yamkini usingekuwepo, kwa sababu ungevutwa mahali pengine. Kwa neema ya Kristo tumevutwa. Ndio maana anasema mimi nikiinuliwa nitawavuta wote. Haleluya! Maana yake wote wenye changamoto watavutwa. Ndio maana nimevutwa hata mimi nisiyestahili kustahilishwa kutangaza ukuu wa Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu. Miaka fulani nimekuwa nikihubiriwa Injili. Wako watu walifunga safari mpaka kuja nyumbani kwangu, na wakati wanakuja, mara nyingi mwenendo wako juu ya maisha, watu wa mtaani wanakufahamu. Wakasema twende tukamhubirie Injili huyu, yamkini atatuelewa. Wakaja kunitembelea na wakanishirikisha mambo ya Mungu. Baadaye wakaniuliza, uko tayari tuombe? Nikasema hapana, siko tayari. Kwa nini? Bado sijakubali kufa, bado ninapenda kuzunguka mazingira yasiyofaa, bado natamani starehe kwa viwango. Nikawa najiuliza kama nitamtumikia Mungu, hizi starehe nani atahusika nazo? Nilifikiri labda mimi ndio nimepewa kustarehe, lakini kumbe kustarehe kuliko na heshima, kuliko na nguvu, kuliko na baraka ni hapa tulipo kwa jina la Yesu. Mimi naona unastarehe kwa sababu Bwana yuko hapa anakusaidia kustarehe kwa Iliyotukuka. Haleluya! Ndio maana wakati mwingine wanatuona kama tumeishiwa sela, wanaona wamepitwa na wakati hawa. Wengine wanasema wapiga kelele hawa. Sikia nikwambie, hatupigi kelele. Wakati wa Bwana walipofika, ndio maana injili inahubiriwa na itahubiriwa kila pande. Kama walihubiri Tiro, wakahubiri Samaria, wakahubiri Galilaya, tunakwenda kuhubiri. Wako watumishi hapa watakwenda kuhubiri kila kona. Tunaingia kila kona, tunahubiri injili na watu wapokee na mbinguni waende kwa jina la Yesu. Haina maana kuwa na starehe ukashindwa kwenda mbinguni. Hata ukiwa na utajiri, utajiri pasipo Yesu ni kazi, ni kazi. Hebu tupungiane, yawezekana niko mwenyewe hapa. Ai, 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 ai. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Ema. Sasa maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Waibrania 11:1. Kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bado hujayaona, bado hayajawa wazi, lakini unaamini kwamba ni ya kwangu na yatakuwa wazi. Ndio maana unaweza ukawaombea watu, lakini wenye imani wakapokea. Lakini unaweza kuwaombea watu bado wakaondoka jinsi walivyokuja. Mpaka unapoweka imani ndani mwako ndipo unapoweza kupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mambo yatarajiwayo, na hii tunaiona Kristo anazungumza na umbu wa Lazaro, Martha. Wakati fulani Lazaro anaumwa na Yesu akaambiwa, ndugu yako, rafiki yako yu mgonjwa. Lakini Yesu alikuwa amechunguza kwenye familia ya kina Martha, akajua kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Mwambie jirani yako, kuna kitu hakijakaa sawa. Sasa anazungumza na Martha ulioko hapa, kuna kitu hakijakaa sawa, na leo kinawekwa sawa ili upokee muujiza wako kwa jina la Yesu. Lazima kiwekwe sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika jina la Yesu yako mambo yanatendeka. Umelia sana kwenye ndoa, hautalia. Wamekuita tasa, hawatakuitwa tena. Unakwenda kukumbatia kwa jina la Yesu. Ndio maana anasema kongamano hili la kuomba mambo makubwa. Ujasiri mimi mtumishi na watumishi wenzangu na mapadri waliosimama tunaupata kwenye andiko lililobeba mkutano. Kama lisingeandikwa sisi tusingelifuata, kwa sababu limeandikwa na sisi tunaamini wako watu wanapokea kwa jina la Yesu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Sasa ilikuwa ni ngumu sana Martha kuamini. Alikuwa na moyo mgumu, alikuwa anajua huko ufufuko, lakini mwisho. Nataka niseme na wewe ulioko mahali hapa, inawezekana una ugumu wa moyo. Bwana akusaidie ili usiwe na ugumu, usipishane na baraka zako. Sisi ni wabarikiwa na lazima tubarikiwe. Amina. Twende tusogee maandiko. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 na aya 21. Rumi 5:21.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, Vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ndio. Ndio. Neema itawale katika uzima wa milele kupitia Kristo Bwana wetu. Haleluya. Sasa Kristo, kama dhambi iliingia duniani kwa mtu Adamu, na watu wakatiwa unajisi kwa sababu ya dhambi, Kristo amekuja kuwakomboa wanadamu kupitia neema, kwa sababu pasipo neema tusingekombolewa. Ni neema tu ya Kristo, neema ya Mungu imeachiliwa na Kristo anauvaa mwili, anakuja kupata aibu, anafedheheshwa ili mwanadamu akombolewe. Mwambie jirani yako ni kwa neema tu. Ndio maana anasema imani inayoletwa na Kristo mfufuka. Kwa hiyo chanzo cha imani ulionayo leo ni Kristo mfufuka. Pasipo Kristo watu waliabudu miungu, watu walienda kusali kwenye mawe, kwenye miti. Akawaambia saa inakuja hamtaabudu tena kwenye miti. Haleluya! Iko saa inakuja, na saa hiyo ni sasa. Tunamwabudu Mungu aliye hai, tunamwabudu Kristo aliye hai, aliyekufa na kufufuka ndiye tunayemwabudu. Aliyechukua dhambi zetu ndiye tunamwabudu. Aliyekufa kifo cha aibu ndiye tunamwabudu. Aliyejifanya masikini ndiye tunamwabudu. Imani iletwayo na neema ya Kristo mfufuka. Haleluya! Lazima uelewe kwamba neema ni kitu tunachopewa pasipo mastahili yetu. Yaani hatukustahili, lakini Bwana ametustahilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika neema uzima wa milele uliingia kupitia Yesu Kristo. Katika neema uzima wa milele uliingia kupitia Yesu Kristo mfufuka, tukapata uzima wa milele. Ndio maana anasema atakayeniamini japokuwa atakufa, hatakufa kabisa. Yaani hautakufa kabisa ukimwamini, kwa sababu Yesu ndiye uzima wa milele. Amina. Sasa unasadiki? Jambo la msingi ni kusadiki. Pasipo kusadiki utasali sana na hautayaona matokeo. Wengi imani yetu inashuka kwa sababu ya kutokuyaona matokeo. Ili ujue nguvu za Mungu, lazima Mungu akusaidie kwenye kitu fulani ulichokuwa unapitia. Maana yake lazima akuponye ugonjwa ndio uamini. Lazima ukiomba upokee ndio uamini. Sasa ni lazima usadiki. Haleluya! Mwambie jirani yako, sadiki upokee. Lakini jambo lingine, kupitia Kristo tunapokea neema ya wokovu. Wokovu tulionao leo au uongofu ni kupitia Yesu Kristo. Ndio maana nimekuambia wakati fulani sikuwa hivi, nilikuwa siwezi kuzungumza walipo watu watatu. Maana yake nasema nikiongea nitakosea. Na mimi nikafikiri ndiyo maisha. Yawezekana na wewe unajua ndiyo maisha. Hebu ona kwa mfano nilivyo mimi, alafu nione aibu kuongea walipo watu watatu. Mwambie jirani yako kitu cha ajabu kabisa. Wakati fulani shetani anafunika ufahamu wako ili usijue. Maana yake kuna mahali unatakiwa uende usiende. Bwana anakuokoa leo kwa jina la Yesu. Bwana anakutoa kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu. Yako mambo hayafanyiki kwa sababu ya aibu yako. Bwana akupe ujasiri kwa jina la Yesu.
Sasa ujasiri unabaki kunung'unika, mimi jamani, mwaka huu, mwaka huu. Sikia, sio mwaka huu. Bwana akutengeneze na leo anakutengeneza utoke kwenye hayo maisha uende viwango vingine, upande viwango vingine, kama alivyonitengeneza mimi kutoka kupata aibu kwenye watu watatu, leo kuzungumza kwenye watu 2000. Apokea neema ya wokovu. Ndugu zangu, tunamhitaji Yesu Kristo kuliko tunavyofikiri. Tunahitaji kumjua Yesu Kristo kuliko vitu vingine vyote. Pasipo Yesu Kristo ni sawa na kuweka debe lisilo na unga ndani likawa linapiga kelele popo popo. Maana yake ndani hamna kitu. Hata kama utakuwa na elimu ya viwango gani, umesoma na watu wanajua umesoma mtaani, lakini kama una Yesu ni kazi bure kwa jina la Yesu. Ukiwa na Yesu wewe ni tajiri, unayo maarifa. Ndio maana wakati fulani Sulemani aliomba hekima, akajua ndani ya hekima kuna elimu, ndani ya hekima kuna ufahamu, ndani ya hekima kuna vitu vyote. Lazima umjue Yesu Kristo, utakuwa na hekima zaidi. Haleluya! Pigie Mungu wetu makofi kama unanielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wokovu huu tunaopata kupitia Yesu Kristo unakuja kama kalama ya neema. Wokovu huu tunaupata unakuja kama kalama ya neema. Ndugu zangu, ukiona umepata neema ya kuingia kwenye wokovu, hiyo ni karama ya neema iliyoachiwa na Mungu mwenyewe. Kwa maana unaweza kubadilika. Sio rahisi mtu kubadilika na kumfuata Kristo. Sio rahisi. Ni karama ya neema, Mungu aamue, unapata neema ya wokovu. Ndio maana naweza kuwa familia nyingi, familia mko wengi, lakini aliyesimama imara kwa Kristo akawa ni mmoja. Amina. Mnaweza kuwa wengi, lakini aliyesimama nani? Ni mmoja. Wakati mimi naingia charismatic, familia walishangaa, kaka yangu alishangaa, ndugu zangu walishangaa, wakasema huyu hatatoboa hata kidogo, huyu hataweza. Lakini kumbe ni karama ya neema Bwana ameachilia mimi niingie, mpaka leo nimetoboa na ninasimama na injili inahubiriwa kwa jina la Yesu. Hata wewe wanakubeza, lakini Bwana anatenda kitu leo. Utasimama imara na utahubiri injili na watu wengi wataokoka, watu wengi wataongoka, watamjua Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na siku ya mwisho tunapoondoka duniani tutakuwa tunashangilia mbinguni, tunasema haleluya, haleluya, tukimuinua Bwana, tukimuinua Bwana, tukimuinua Bwana, tukimuinua Bwana. Utakatifu unaanza hapa duniani. Usiseme nasubiri siku ya mwisho, utakuwa umechelewa. Mtafute Bwana ukiwa bado kijana, kabla uzee haujaja. Mungu anasema na wewe saa hii, mtafute Bwana ili siku ya mwisho ufurahie matunda, waseme vema, mtumishi, umetenda kwa wema, pokea ujira wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunamhitaji Yesu. Na leo nazungumza kwa hiyo vinginevyo. Imani iokoayo ni imani itokayo kwa Kristo mfufuka, sio vinginevyo. Sio imani ya kusadikishwa na bibi yako, sio imani ya kuabudu miungu, sio imani ya kwenda kwa waganga, kwenda kwenye ile mti kubwa na mkakaa mnasema tunaomba wangwana tusaidie. Haleluya. Ukiona hali hiyo ipo kwenye familia, Bwana anakutuma ukafanye kazi hiyo, hali itoke kwa jina la Yesu. Usifurahie kwa sababu wewe unamjua Kristo. Bwana atakudai, walete wote watoke kuita.
Anze kuita Yesu Kristo mfalme, Simba wa kabila la Yuda, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Wataje ukoo mzima. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Wataje ukoo mzima. Bwana anawahitaji hao. Mwambie jirani yako, Bwana anawahitaji. Nalizungumza hili kwa sababu ziko imani za kusadikishwa. Leo tuangalie kitu hapa. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 19 hadi ya 20. Tangaza hapo.
Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 19 hadi 20.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, nifuateni,
Akawaambia, nifuateni,
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
tena nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Mara wakaziacha nyavu zao
Hawakujiuliza, wakaacha nyavu zao wakamfuata.
wakamfuata.
Piga makofi kwa Bwana. Sikia, hawakusita, anawaambia nifuateni na mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Yesu akiwa kando ya mto Galilaya anamuona Petro, anamuona Andrea, anasema nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Na Petro na Andrea hawakusita. Hebu sema hawakusita. Huko hapa unaelekezwa mambo ya Mungu mpaka ujiulize, lakini Petro hakujiuliza, na kwa sababu hakujiuliza alirithishwa imani iliyo sahihi mpaka leo. Petro yeye ndiye papa wa kwanza kwa jina la Yesu. Kama unanielewa, nipigie makofi Mungu. Kama angesita sita, tusingemuona Petro papa wa kwanza. Japokuwa Petro kuna maeneo unaona kuna maneno alimkana Kristo, lakini kitendo cha kukubali mwanzo Bwana alimsadikisha imani inayostahili. Sasa sijui umesadikishwa imani gani, lakini kwa jina la Yesu hiyo imani itakuachia na utakuwa mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati na ndio asili yake. Jambo lingine, Yesu hakuishia kuambia nifuateni, hakuishia hapo. Na hapo anataka unielewe vizuri. Anasema nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, lakini hakuishia kuambia nifuateni. Ngoja tuone kitu kingine hapa. Injili ya Luka sura ya 9 aya 23 hadi ya 25.
Neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake
Ndio. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate.
kila siku anifuate.
Sio siku moja, kila siku, jana, leo, kesho, kesho kutwa, ajitwike msalaba wake na amfuate nani? Hapo ndipo kuna ugumu. Wengine mnafikiri kwamba ukimfuata Kristo changamoto zitaisha. Changamoto hazitaisha. Huo ni msalaba wako. Acha kuukata msalaba, tembea nao kwenda Golgotha, usiukate. Changamoto zipo na Kristo anatukuzwa. Changamoto zipo na Yesu anafuatwa. Wewe ukipata changamoto unasema kama wokovu basi, kama karismatiki basi, kama kanisa Katoliki hili basi. Sikia nikwambie, changamoto zipo na Yesu anaabudiwa. Changamoto zipo na Yesu anatukuzwa. Oh, nataka unielewe, ili kwenda mbinguni wanahitajika watu wenye nguvu, sio wale mabausa, ni watu wanaopita kwenye changamoto, lakini wanasema Yesu bado utakuwa mwamba. Wanasogea hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Sio siku moja. Changamoto zipo, lakini tembea imara. Haleluya, haleluya. Unasema Kumfuata Yesu ni hivi, niache. Usiache. Imani iletwayo na neema ya Kristo mfufuka. Sikia nikwambie, hata Yesu alipotukomboa alipata changamoto. Yesu alitemewa mate. Yesu kuanzia kuzaliwa amepata changamoto. Yesu aliye Mungu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Wewe unafikiri ni kitu chepesi? Hiyo ni changamoto. Lakini Yesu alisema nitasimama imara kwa sababu ya Ana, nitasimama imara kwa sababu ya Maria, hata kama nitalala kwenye hori la ng'ombe, hata kama watanishtaki, watanizalilisha, bado nitasimama imara. Hata wakinisulubisha nitasimama imara. Kituo cha kwanza Yesu akasimama, cha pili, cha tatu, mpaka anafika Golgotha. Watu wakamsulubisha, wakapiga misumari. Baba akalia akasema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alipata uchungu. Hizo ni changamoto Bwana, changamoto za kunikomboa mimi, changamoto za kukomboa wewe. Alifedheheshwa. Natamani uelewe, shida ndogo unamwacha Yesu. Usimwache Yesu. Ni kweli tuko kwenye maisha magumu. Ni kweli kuna kitu unatamani kitokee na unaona kinachelewa. Ni kweli yawezekana unategemea upokee na haujapokea. Usimwache Yesu. Ni kweli ukitoka kwenye kongamano ya mkini ukakutana na mpunguza mwendo nyumbani, mme wako akakuadhibu kwa sababu ya kuchelewa, usimwache Yesu kwa jina la Yesu. Acha kumwacha Yesu. Wakati fulani wewe muombee tu, mwambie Baba, nataka abadilike. Hata mimi waliomba, kuna watu walifunga familia wakapata vidonda vya tumbo ili mimi nibadilike, na Bwana akanibadilisha, akasema utatesa watoto wangu, utakuwa unarudi asubuhi kila siku, mke wako anakuuliza umelala wapi, unasema mwanaume huwa haulizi umelala wapi, nimechelewa kurudi, nimerudi asubuhi. Bwana akasema nitakutengeneza. Unajidai nitakutengeneza. Leo hii ni mtu mwema nyumbani, familia inafurahi, watoto wanafurahi. Ukinikuta na watoto wangu ni kama naishi mtu na rafiki yake. Binti wangu namkumbatia, namwambia nakupenda. Hapo zamani haikuwa hivyo, nilikuwa siwezi kuacha hata 10,000 napeleka baa, wakipata hela nyingi ni 3,000. Waliteseka, waliumia, wakapata vidonda vya tumbo. Bwana akasema nimesikia. Nataka niseme na wewe, hata kama mume wako anakutesa, watoto wanakutesa, Bwana anasikia leo, atabadilisha, atafanya njia pasipo na njia. Alifanya kwangu, anafanya kwako. Alitenda kwangu, anatenda kwako, katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa mahali hapa? Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sikia nikwambie, huyu anayeongea mtaani hawamjui kwa jina la nani, walikuwa wanamuita Bigi. Hebu sema Bigi. Maana yake kutokana na tabia, kutokana na mwenendo, huyu ndio wa mwisho kulala mtaani, yeye ni wa mwisho. Lakini Bwana akatengeneza njia pasipokuwa na njia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ay, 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 ay. Tumsifu Yesu Kristo. Gonga tano jirani yako, mwambie kazi inaendelea. Alafu mwisho mwambie huyu Yesu, huyu Bwana amenitengenezea mtu hana cha ubigi tena, yeye ni mtoto kwa Yesu. Haleluya! Hiyo ndio imani tunayoitaka. Hiyo ndio imani ambayo Kristo anatutaka. Kristo anatutaka tuwe wanyenyekevu. Ndio maana wakati nimeanza nimesema mimi nipungue na Bwana aongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa acha kurudia kwamba tu bigi, mimi sio bigi eti.
Ay. Twende. Twende baba. Baba, twende. Baba, twende. Ndio.
Mtu atakaye kuiponya nafsi yake,
Atakayetaka kuiponya nafsi yake lazima aiangamize.
ataiangamiza.
Mimi niliangamiza nafsi yangu, ndio maana Bwana amenitumia kwa namna hii leo.
Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake
Tena ukiangamiza nafsi yako
kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
kwa ajili ya Yesu, ndiye atakayesalimisha. Haleluya, haleluya. Tunahitaji kusalimisha. Tumsifu Yesu Kristo. 25 tayari. Twende.
Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote
Ndio. Sikia hiyo, anasema inafaa nini mtu kupata ulimwengu wote
kama akijiangamiza
kama akijiangamiza
au kujipoteza mwenyewe?
au kujipoteza mwenyewe? Sikia, ningeendelea kufuata ulimwengu nilikuwa najipoteza mwenyewe. Ndugu yangu, ni aibu. Hebu sema ni aibu. Wakati fulani kila ukienda nyumbani una manundu, mengine unapigana tu ovyo ovyo. Mwaka fulani nakaa kule Msumbiji, nikapanda aisi, kufika kona ya Buru akaingia mtu mmoja, kosa lake ni kuniangalia, nikaambia unanizomea. Nikaanza kupigana kwenye gari, mimi najiandaa ngumi pa, nikachanika mdomo na kalama. Sasa nikamwambia konda na dereva, simamisha gari nimshughulikie mtu huyu. Gari ikasimama, ni usiku saa 8, nikamweka pembeni, nikaanza kumshughulikia. Maana yake nini? Ulimwengu. Hebu sema ulimwengu. Yafaa nini mtu kufuata ulimwengu? Mwambie jirani yako, acha kufuata ulimwengu, utakupoteza. Haleluya, haleluya. Tena tuangalie mambo muhimu katika imani. Jambo la kwanza, imani ina maana kuamini kabisa. Imani ina maana kuamini kabisa na kumtegemea Kristo aliyesulubishwa na kufufuka siku ya tatu. Ina maana kuamini kabisa na kumtegemea Kristo aliyesulubishwa na kufufuka siku ya tatu. Kuamini kabisa, sio kuamini kidogo, kabisa. Maana yake iwe mvua iwe jua, unamwamini Kristo. Unaumwa hata unaona hii hali nitakufa, bado unamwamini Kristo. Sio akija kuambia twende kwa mganga unaenda. Muamini Kristo. Haleluya. Twende tuangalie waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza na aya 17. Mtume Paulo
Waraka Mtume Paulo sura
ya kwanza aya ya 17.
ya kwanza aya ya 17.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Rumi 1:17.
kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
Ndio. Ndio. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake.
toka imani hata imani,
Na inadhihirishwa toka imani hata imani,
kama ilivyoandikwa,
tena kama ilivyoandikwa,
mwenye haki ataishi kwa imani.
mwenye haki ataishi kwa imani.
Neno la Mungu.
Tumshukuru Bwana. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa mwenye haki huyu ataishi kwa imani aliyoitoa wapi? Mwenye haki huyu anaishi kwa imani aliyoitoa kwa Yesu Kristo mfufuka. Nje ya Yesu Kristo mfufuka Mwenye haki huyu aliyepata haki kwa njia ya ubatizo ataishi kwa imani ya kusadikishwa. Tena yamkini ikawa imani ya watu wasiomjua Mungu. Anasema haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake. Ndani yake wapi? Ndani ya Yesu Kristo. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu anayehukumu kwa haki, na ile haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Yesu Kristo mfufuka. Ndio maana kwa neema ya ubatizo tunapata haki za mwamini. Tukipata haki za mwamini, tunaishi kwa imani kwa sababu ya Kristo aliyefufuka, aliyekufa na kufufuka, na sisi tumebatizwa kwa jina lake. Haleluya! Mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ninayozungumza ni imani inayotoka kwa Kristo mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wananielewa? Ai. Twende tuende maandiko Waefeso sura ya 6 na ile aya ya 6.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 6 na ule mstari wa 6.
Ndio.
Wala si kwa utumwa
Anasema wala si kwa utumwa wa macho tu,
wa macho tu, kama wajipendekezao
yaani sio kwa utumwa wa macho wa kujipendekeza, yaani kama watu wanaojipendekeza, bali
kwa wanadamu,
unajipendekeza kwa wanadamu,
bali kama watumwa wa Kristo,
ni bora tuwe watumwa wa Kristo,
mkitenda yampendezayo Mungu
tena tukitenda yampendezayo nani?
kwa moyo.
Tena kwa moyo. Yaani kujipendekeza kwa macho ya wanadamu, wakuone mwema, unajipendekeza, unafanya kazi bure. Ni bora uwe mtumwa wa Kristo, ukitenda yampendezayo Kristo, tena kwa moyo. Hiyo ndiyo imani tena iletwayo kwa neema ya Kristo mfufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Ni muhimu kuishi kama watumwa wa Kristo, tena tukitenda yale yampendezayo nani? Kristo. Huko ndiko kuishi imani iletwayo na neema ya Kristo mfufuka. Namba 2, imani hujumuisha toba kwa huzuni ya kweli, yaani kugeuka kutoka dhambini. Imani hujumuisha toba kwa huzuni ya kweli, yaani kugeuka kutoka dhambini. Hiyo ndiyo imani iletwayo na neema ya Kristo. Lazima ijumuishe toba kwenye maisha yako. Uache kujihesabia haki, uache kujiona mkamilifu, uache na kila siku uende kwenye toba, uombe huruma ya Mungu, kwa sababu wewe ni mwanadamu na haujakamilika. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30. Twende baba.
Matendo ya Mtume sura ya 17 na ile aya 30 anasema,
Ndio.
Basi zamani zile za ujinga
Hebu sema zamani za ujinga. Piga kelele, sema zamani za ujinga. Lazima uelewe ziko zamani za ujinga. Hata mimi niliishi zamani za ujinga. Haleluya. Ehe.
Mungu alijifanya kama hazioni,
Yaani kuna wakati unaishi zamani za ujinga na Mungu anakuacha na ujinga wako, unafanya mambo hayafai. Mungu anajifanya haoni, sio kwamba haoni, anaona. Ehe.
bali sasa anawaagiza watu wote
Bali sasa Mungu anawaagiza watu wote walioko mahali hapa na wale wanaonisikia, ehe, watubu.
watubu.
Amina. Utake usitake, andiko linakuelekeza kutubu. Wewe Umekaa unajihesabia haki, huyu mume wangu amezidi jamani, amezidi. Sikia, wakati mwingine tulia, wewe ni mkorofi. Haleluya. Wakati mwingine unajiinua, mle ndani wanaonekana kama mafahali wawili, na huyu mmoja ni fahali ameshapewa na Mungu, atamiliki, atakuwa mtawala. Anasema huyu anataka kunifanya mimi niwe mkia. Sikia, utapigwa. Haleluya. Unahitaji kutafakari na kuangalia mahali ulipoanguka. Yamkini unatakiwa kuwa mnyenyekevu. Ingia kwenye toba. Haleluya. Mazoea kuhubiriwa mambo mazuri sana, lakini wakati mwingine inatakiwa tukaze ili familia zikae bora kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi kama unanielewa. Kwa hiyo lazima ujue ziko zamani za ujinga. Kila mtu ana zamani zake. Yamkini hujawahi hata kuwasimulia watu. Ni bora mimi nimekusimulia zamani za ujinga wangu. Amina. Mwambie jirani yako, hapa tutaeleweka. Mwaka huu lazima mbinguni tuende. Twende Wakorintho wa pili sura ya 7 na ile aya ya 10.
Wakorintho pili sura ya 7 na ule mstari wa 10.
Ndio.
Anasema kama mwenye huzuni.
Rudia vizuri, Wakorintho wa pili sura ya 7 ya 10.
Anasema maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu.
Ndio. Kwa nini subiri? Kwa nini ulikuwa umeiwaisha?
Kwa kweli.
Maana huzuni
iliyo kwa jinsi ya Mungu.
Anasema maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu
hufanya toba,
tena inafanya toba,
liletalo wokovu.
Toba hiyo inaleta wokovu tena haina majuto,
lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia
bali huzuni ya dunia hii
hufanya mauti,
inafanya mauti. Haya. Nataka uelewe hapa. Huzuni ya dunia inafanya mauti. Yako mambo ambayo umesimama nayo yameleta mauti. Mauti sio lazima ufe. Yamkini unatembea umekufa, unaongea mwenyewe. Wewe ukiona yaani unajifanya umetulia, unatembea mwenyewe, maisha. Wewe acha kuongea mwenyewe. Hiyo ni huzuni ya dunia. Rudi nyuma utafakari umeangukia wapi. Yawezekana umepata mshahara ukaenda nyumba ndogo, mshahara ukapigwa wote, umebakiza 10,000, unarudi nyumbani, watoto wanataka kwenda shule, unga hamna, chakula hamna, mama anataka kusuka. Hiyo ni huzuni ya dunia, italeta mauti, ghafla, pressure, chali. Haleluya. Alaumiwe nani hapo? Lakini huzuni ya Mungu inawafanya watu kwenda kwenye toba na majuto. Lakini ya dunia, mwambie jirani yako, fuata huzuni ya Mungu, achana na huzuni ya dunia. Tumsifu Yesu Kristo. Imani iokoayo sio imani iokoayo siku zote ni imani ya kutubu. Imani inayookoa siku zote ni imani ya kutubu, sio kujihesabia haki. Na hii ndiyo imani ya Yesu Kristo mfufuka, imani inayoletwa na neema ya Kristo mfufuka. Ndiyo maana tuko hapa, ndiyo maana siku zote tuko hapa. Leo hii wiki ya kwanza, ile wiki ya pili, na toka tumeanza kuna watu wametendewa miujiza mikubwa, lakini wako watu wameendelea kutendewa miujiza mikubwa. Lakini kila tunapoendelea kufundisha, ukigundua kitu nenda kaombe toba na kaungame. Acha kujihesabia haki, kwa sababu Bwana saa yake imefika ya kuwaokoa watu, Kumjua Kristo, wafike mbinguni, wabarikiwe. Wakati mwingine baraka haziji kwa sababu ya makando kando. Tengeneza makando kando, Bwana akubariki. Anataka akubariki, tengeneza. Haleluya. Mwambie jirani yako hapa lazima tutengeneze. Twende Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 37 hadi 38.
Anasema,
Ndio.
walipoyasikia haya
Anasema walipoyasikia haya,
wakachoma mioyo yao.
Sikia, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao. Hata leo niliposimama hapa, yuko mtu yuko mahali fulani, hayuko hapa, amesikia na moyo wake unachoma kwa jina la Yesu. Na moyo ukichoma, maana yake lazima ufanye badiliko. Kama hao waliposikia wakafanya badiliko. Twende.
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje? Sikia, tutendeje? Maana yake huko hapo una ndugu zako wako nyumbani, wako Ukerewe, Sumbawanga, Kongo. Tutendeje? Sengerema kwenu baba, Geita wapi? Kazuramimba huko. Tutendeje? Maana yake huyu mtu mpaka anasema tutendeje, ana huruma kwa ajili ya ndugu zake, na yeye anasema tutendeje? Yako mambo yanaendelea kwenye koo zenu ya watu kuabudu miungu, tutendeje? Wako watu wanatoa sadaka za miungu, tutendeje? Wanaamini vitu fulani fulani, tutendeje? Akawaambieje?
Petro akawaambia,
Petro akawaambia, na mimi nawaambia leo,
tubuni mkabatizwe,
tubuni mkabatizwe,
kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
ili mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Tena mkipata ondoleo la dhambi, mnapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na kipawa cha Roho Mtakatifu kikija, yako mambo yalikuwa hayawezekani yanawezekana. Ndio maana mimi nilikuwa naona aibu, kipawa kilipokuja, leo nahutubia, leo nahubiri, wako wengi wananiangalia. Kwani si mnaniangalia? Kwani mimi naona aibu? Injili inasonga. Hicho ni kipawa cha Roho Mtakatifu kinachokuja kwa kutubu. Haleluya, haleluya. Tunahitaji kumtafuta Bwana kuliko tunavyofikiri. Bila kumtafuta Bwana, bila kuwa na imani iletwayo kwa neema ya Kristo mfufuka, tutaishi kwa hofu. Kuna watu hawajiamini kabisa, hofu imetawala. Wakati mwingine shetani anaachilia hofu ili baadhi ya mambo yasifanyike. Ukiona hofu inatawala ndani mwako, kaa utafakari, kwa sababu Mungu hakukuumba na roho ya hofu ndani mwako. Mungu aliweka ujasiri, Mungu aliweka nguvu, kwa sababu anakaa ndani yako. Hofu ya nini? Mungu hajawahi kuwa na hofu. Unapokea Ekaristi bado una hofu. Yaani Yesu anakaa ndani mwako bado una hofu. Maana yake unataka kutuambia Yesu anaogopa. Sikia, Yesu haogopi kwa sababu yuko ndani mwako, anakaa ndani mwako. Maana yake unatakiwa uwe mzima, unatakiwa kuwa na afya, unatakiwa usiwe na hofu. Mahali popote ukiingia waseme mama fulani amekuja. Kwa nini? Yesu Kristo yuko ndani mwako, anakuangaza, wanajua na wanakiona ulicho nacho, kwa sababu kuna kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. 38 amefika. Twende. Tayari. Mathayo sura ya 3 na ile aya ya 2. Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 2.
Anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Anasema tubuni kwa maana Tubu. Huu mwezi wa 9 hujawahi kwenda kuungama. Unajihesabia haki tu. Takwenda kesho, takwenda wiki ijayo, takwenda mtondogoo. Sasa wakati fulani unapata neema ya kwenda, ukipiga magoti unasema nisamehe na ile niliyosahau. Wakati umeenda unaikumbuka. Mwambie jirani yako acha hizo wewe. Haleluya. Namba 3, imani hujumuisha utii kwa Yesu Kristo mfufuka na neno lake kama njia ya uzima. Imani hujumuisha utii kwa Yesu Kristo mfufuka na neno lake kama njia ya uzima. Hiyo ni imani iletayo kwa neema ya Kristo mfufuka. Injili ya Yohana sura ya 14 na aya 15. 14:15.
Anasema,
Ndio.
mkinipenda mtazishika amri zangu.
Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumpenda Mungu ni kushika amri zake. Kumpenda Bwana ni kushika amri zake. Hata kama utaimba mapambio ya kutosha na machozi, kama ushiki amri za Bwana humpendi. Bwana, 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 Bwana. Shika amri. Ukishika amri, chochote utakachoomba utapewa, kwa sababu utakuwa na mahusiano na Bwana, utakuwa karibu na Bwana, na hata ukienda kumwomba hautapeleka malalamiko, utakwenda na hoja zenye nguvu, kwa sababu una hoja, unashika amri zake. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwajibike. Mwambie jirani yako wajibu ni muhimu. Sio unaomba tu. Baba, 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 mwaka wa tisa. Shika amri. Haleluya. Naongea mambo magumu sana, Bwana ameachilia niongee magumu. Shika amri zake. Twende hiyo Injili ya Yohana hiyo sura 14, nenda ile. Nenda haya ya 21 na 24.
21 hadi 24 anasema, yeye aliye na amri zangu
Ndio. Tena anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye ampendaye Bwana.
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Tena anayempenda atapendwa na Mungu Baba, na Yesu atampenda na atajidhihirisha kwake. Maana yake ukiomba unapokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ile baba baba, shika amri. Utaanza kuona unaomba tu mambo yanasogea. Unaomba tu, e Bwana, nataka kwenda mahali fulani nifungulie. Unaona mambo yanaenda tu. Ukifanya hivi yanaenda, ukifanya hivi watoto wanafaulu, biashara zinaenda, ukijaribu zinaenda. Unajiuliza, mbona zinaenda? Maana yake unao muunganiko na Bwana. Piga makofi kama unanielewa. Haleluya. Sogea tena Waebrania sura 5 aya 8 hadi 9.
Anasema, na ingawa ni mwana,
Ndio. Ingawa ni mwana.
alijifunza kutii kwa mateso hayo
Hebu sema ya. Yaani ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo
yaliyompata, naye alipokwisha kamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele
yaliyompata, alipokwisha kamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote tulioko mahali hapa na wanaonisikia.
kwa watu wote wanaomtii.
Oh, wanao mtii. Huyu ni Yesu Kristo. Ingawa ni mwana Changamoto, lakini akawa mtii. Yaani ni Mungu lakini anapita kwenye tabu, akawa mtii. Watu wanamtemea mate, akawa mtii. Watu wanamdhalilisha, akawa mtii. Mara ngapi umedhalilishwa kidogo unatamani kuhama nyumba? Kosa kidogo unatamani kuhama kanisa. Yawezekana umehama, unakanyaga mafuta na kubebelea maudongo, mafurushi makubwa na makokoto. Kumbe umehama kwa sababu ya kukosa utii. Walipokuwa wanakusemesha kwa ukali, walikuwa wanakuonya, walikuwa wanakutengeneza, walikuwa wanakuvuta. Hata dhahabu lazima ipite kwenye moto ili iweze kung'aa. Kilikuwa ni kipindi cha kupitishwa. Huko wakati tunapitishwa, unapitishwa na familia, unapitishwa na watu, unapitishwa na majirani. Wewe kuwa mtii, muulize Bwana, kwa nini unanipitisha? Yawezekana unataka kunipandisha kiwango. Bwana anatamani tuwe watii, tupande viwango vingine. Ukiwa mtii utapanda viwango, usipokuwa mtii utakaa hapo hapo. Bwana anataka utoke uende viwango vingine. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Pigie Mungu makofi. Sasa mtu anasema, huyu jamaa anatuchosha kila wakati makofi. Piga makofi, umepewa mikono bure. Wewe unafikiri kama si Bwana? Hujawahi kupata picha light, ungekuwa una mikono ungepigaje makofi? Una mikono unapigaje? Nataka nipigie hapo. Shukuru Mungu una kila kiungo, piga makofi. Huko mtu anatamani Bwana afanye jambo jipya, anakutamani wewe ulivyo, lakini yeye anakutamani wewe kama kuna mambo makubwa Mungu amefanya. Kila wakati unamlaani Mungu, wewe umezidi baba, mbona unibariki, mbona yule umembariki. Yuko mtu anatamani apate mkono, kuna mkono umejikunja anataka unyooke. Yuko mwingine anatamani aone macho, aone mbele, aende kwenye injili. Lakini wako watu wanatumia macho kwenda kwenye uasherati, kwenda kwenye mambo ya fai. Sikia, bora hayo macho na miguu ulete kwenye injili. Haleluya. Ulize jirani yako, tuko pamoja kweli au umenuna? Anasemaje? Mungu ambariki sana. Sasa utii huu tunaupata kwa imani. Hata utii unapatikana kwa imani. Warumi sura ya kwanza na aya ya 5. Rumi sura ya kwanza na aya ya 5, twende baba.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 5.
Ndio.
Ambaye katika yeye tulipokea neema,
katika yeye tulipokea neema na utume,
na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani.
ndio Sema kwa imani,
kwa ajili ya jina lake.
Kwa ajili ya jina la Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, Emanueli, ninayehubiri kwa habari ya imani iletwayo na yeye. Hii ndiyo imani ya kweli. Hii ndiyo imani tunatakiwa kuisadiki, imani ya Kristo mfufuka. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo imani na utii ni vitu visivyotengana. Hebu sema havitengani.
Imani na utii ni vitu visivyotengana. Ukituambia una imani na hauna utii, hatukuelewi. Ukituambia una utii na hauna imani, hatukuelewi. Vitu hivi vimefungamana pamoja, lazima uwe navyo hivyo, ndipo utakapokuwa umesimama imara. Hata katika mapito watu wataendelea kukuona ukimtukuza Mungu kwa jina la Yesu. Lakini pia imani inajumuisha kujitoa kwa moyo kwa mtu binafsi. Imani lazima ijumuishe kujitoa kwa moyo kwa mtu binafsi. Anza kujiangalia ndani mwako, je, unajitoa kwa moyo? Wakati fulani imani lazima mtu binafsi ajitoe kwa moyo. Ukiona kuna manunguniko, jua kuna kitu cha kufanya hapo. Lakini pia kimsingi imani hutofautiana na upendo. Ni tendo binafsi la kujitoa nafsi kunakoelekezwa kwa Kristo Yesu. Kimsingi imani hutofautiana na upendo, ni tendo binafsi la kujitoa nafsi kunakoelekezwa kwa Kristo Yesu. Lazima ujitoe, lakini kujielekeza kwa Kristo Yesu. Sasa nategemea unajitoa kujielekeza wapi? Kama ujielekezi kwa Kristo Yesu, hapo kuna changamoto. Twende Injili ya Mathayo sura 22 na aya 37.
Injili ya Mathayo sura ya 22 na ile aya 37.
Ndio.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote.
Ndio. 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 Na kwa akili zako
zote.
Angalia kiwango chako cha kumpenda Mungu. Je, unampenda kwa moyo? Unampenda kwa akili? Kumbe kumpenda Mungu panahitaji akili. Jipime tu, alafu majibu utaweka mwenyewe. Utajiangalia uko wapi. Kwa hiyo kama unamtaja, yawezekana unamtaja tu au maanishi. Anza kumtaja kwa kumaanisha, tena kwa akili. Sogea tena pale Matendo 8:37. Tuangalie kitu kingine hapo. Matendo sura ya 8 na aya 37.
37 anasema,
Ndio.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote,
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote,
inawezekana.
Inawezekana.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo Ndiye mwana wa Mungu.
ndiye mwana wa Mungu.
Haleluya. Wangapi wanaamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu? Piga makofi mengi. Na yeye ndiye chanzo cha kuweka kongamano hili, kwa sababu liko neno linalotusaidia kusimama kulitangaza neno la Kristo. Filipo aliamini. Je, wewe unaamini kwa kiwango gani? Tumsifu Yesu Kristo. Imani katika Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. Lazima uwe na imani katika Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. Injili ya Yohana sura ya kwanza aya 12. Twende spidi kidogo, naona muda. Twende. Yohana 1:12.
Injili ya Yohana sura ya kwanza 12 anasema,
Ndio.
Bali wote waliompokea,
Anasema bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake. Kama Unaliamini jina la Bwana, umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Bwana wa Mungu. Mpaka uliamini. Rumi sura ya 4 na aya 25.
Anasema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
Ndiyo. Tena huyu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu
na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki.
na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Mimi ningekuwa ni wewe ningemshangilia kwa sababu amefufuliwa kwa ajili yetu ili tupate haki, na kwa sababu amefufuliwa ili tupate haki, ndio maana tukiomba uponyaji tunapokea. Hiyo ni haki tuliyoipata kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo. Amina. Hey. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa vizuri ndani ya Kristo, na hiyo ndiyo imani iletwayo na neema ya ufufuko wa Yesu Kristo. Lakini jambo lingine hapo hapo, uaminifu na kujitoa huleta hali ya kumkaribia Kristo. Uaminifu na kujitoa huleta hali ya kumkaribia Kristo na kukuza uhusiano mpya na Mungu. Uaminifu na kujitoa huleta hali ya kumkaribia Kristo na kumpenda na kukuza uhusiano mpya na Mungu. Kukuza uhusiano mpya na nani? Na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanataka kukuza mahusiano yao na Mungu? Hebu mpigie Mungu wetu makofi. Wakati unapiga makofi, hata muda wa dakika 2 kutafakari hiki ambacho tumejifunza. Wakati huo huo, funika daftari lako. Wakati unafunika daftari, karibu na Kristo.
Nakisogelea, nakisogelea, nakisogelea Baba, kiti chako cha rehema, nakisogelea, nakisogelea Yawe, nakisogelea mimi kiti chako cha rehema Yesu. Hey Yesu, hey Baba, hey Yesu, nakisogelea, nakisogelea Baba, nakisogelea mimi kiti chako cha rehema Yesu. Hey Yesu, hey Baba, hey Yahweh, tumekosa kwa mawazo na matendo na maneno, nakisogelea mimi kiti chako cha rehema tena. Hey Yesu, unioshe. Hey Yahweh,
Cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 37 hadi ya 38. Isome hiyo.
Yohana aya 38 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokewa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndio. Mungu Baba Mwenyezi, Mungu uliye hai, sifa ni za kwako. Mungu uliye hai, sifa. E Bwana, unajua maisha yetu. E Bwana, unajua maneno yetu. E Bwana, unajua imani yetu. Tumelisikia neno lako e Bwana, nasi tunatamani kubadilika na kuijenga imani yetu kwako Yesu Kristo. Tunakisogelea kiti cha rehema, tunakisogelea kwa toba ya kweli jioni ya leo e Bwana. Yesu, uturehemu, e mfalme wa wafalme. Kila mtu unamjua mahali hapa e Bwana. Tunatubu dhambi zetu zote mfalme, tulizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Uturehemu mwana wa Maria, urehemu familia zetu, urehemu mienendo yetu. Tuko mahali hapa e Bwana, tunajikabidhi kwako e Bwana, tukitubu e Bwana, na usikie sala zetu jioni ya leo.
Nipande milima yote, e Bwana, nipande, e Bwana,
Kanisa zima tuimbe, imba kwa sauti, imba kwa sauti.
Nipande milima yote, e Bwana, nipandishe. Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame.
Haya, simama sasa,
Nipande
simama usogee mbele, usitoke kwenye sala hiyo.
milima yote,
Sogea mbele, sogea mbele.
nipandishe. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, nipandishe. Bwana, e Bwana,
Njoo na moyo wa toba, moyo wa kujikubali kwamba wewe ni binadamu ambaye katika maisha yako yumkiniki umefanya yasiyofaa mbele ya Bwana, lakini pia umefanya yasiyofaa mbele ya wenzio, umefanya pia yasiyofaa mbele yako mwenyewe. Ni kawaida tunapotenda dhambi Hatusubiri mtu atuambie umefanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwetu tayari Mungu amekwisha andika amri zake, sheria zake na kanuni zake. Kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ni pale tu tunapomkabidhi Yesu Kristo dhambi zetu msalabani, ni wakati ambao mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo unapata maana katika maisha yetu. Na ndipo sasa tunaweza tukafa pamoja naye, kwa sababu tutajikatalia sasa. Tutakuwa tayari kuachana na dunia, tutakuwa tayari kuachana na tunavyoambatana navyo, ufahari wetu, uzuri wetu, ubora wetu, umaarufu wetu, nguvu zetu, vyeo vyetu na hata elimu yetu. Lazima kukiri mbele ya Bwana kwamba tulitenda dhambi. Ingia ndani ya moyo wako kwa kumaanisha, ingia ndani ya moyo wako.
Anza kutafakari maisha yako, anza kuitafakari imani yako imewekwa maeneo gani? Kama iko imani ya kusadikishwa, ulisadikishwa vitu gani? Kama unamwamini Yesu ni kwa viwango gani? Yuko hapa Kristo mfufuka, aliye sababu ya wewe kuwepo hapa. Kuja kwako si kwa bahati mbaya, liko kusudi la Mungu kukuleta mahali hapa. Anataka kukutoa na kukupandisha viwango vingine, lakini imani yako ni lazima isogee na ihame kutoka ulipokuwa unaamini na umwamini Kristo mfufuka afanye jambo kwenye maisha yako.
Ndio.
Kuna hali gani inayosababisha Kristo anakosa nafasi kwenye maisha yako? Anza kutubu ndani mwako, anza kutubu bila kujihesabia haki. Wewe ujione ni mdhambi, jione kwamba unahitaji msaada wa Kristo, jione kwamba umemtenda dhambi, jione kwamba umemsulubisha Kristo, jione kwamba mateso yake yalisababishwa na wewe, mateso ya Kristo yalisababishwa na mimi, mateso ya mwili wako yamkini yanasababishwa na wewe, mateso ya familia yako yamkini yanasababishwa na kukosa utii. Yesu Kristo alikuwa mtii, alikuwa mtii mpaka mauti na mauti ya msalaba. Yesu alitii. Walipomtemea mate alitii, walipomdharau alitii. Umedharaulika mahali gani na ukakosa utii? Ukakosa utii. Wakati mwingine unatamani hata kukimbia nyumba yako, wakati mwingine unatamani hata kuikimbia familia yako. Wewe ni baba, umetaka kukimbia familia. Ingia kwa toba kwa yale ambayo ndani mwako moyo unauma, ndani mwako moyo unauma. Ni heri majuto ya Mungu au majuto ya mbingu yanamfanya mtu kupokea wokovu, lakini majuto ya dunia yanaleta mauti. Angalia, umepata mauti eneo gani? Eneo gani umekufa? Yako maeneo tumekufa, yako maeneo tumekufa. Yamkini umekufa kwenye tabia, yamkini kuna mauti kwenye tabia, kuna mauti kwenye afya, kuna mauti kwenye uchumi, kuna mauti kwenye mahusiano, mauti kwenye Haki. Ukijihesabia haki unamfanya Mungu kuwa mwongo, unamfanya Mungu kuwa mwongo. Bwana anakuona, anakuona mpaka moyoni, anayaona mawazo yako, anaona hayo makando kando yako makando kando. Tubu kwa jina la Yesu, tubu kwa jina la Yesu. Acha tembea, Roho Bwana tembea, wasaidie kutubu, wasaidie kutubu, wasaidie kutubu, wasaidie kutubu, wasaidie kutubu. Roho Bwana anafukua yote yaliyojificha, yote yaliyojificha yanawekwa wazi, yanawekwa bayana, yanawekwa bayana, yanawekwa bayana. Yale ya familia yanawekwa bayana, ya familia yanawekwa bayana. Anza kutubu, anza kutubu, anza kutubu.
Ndio. Hakuna kinachoweza kutukaribisha kwa Bwana isipokuwa toba. Hebu tulia kidogo. Hebu tulia kidogo. Ingia katika moyo wako. Jitazame wewe kama wewe na huu mwili ulionao wewe. Huu mwili ni hekalu la Bwana. Tafakari njia zako. Namna gani umeutumia huu mwili? Huu mwili kama hekalu la Bwana, je, umeutumia kwa kumtukuza Mungu? Umejitukuza mwenyewe? Umejihesabia uzuri? Umejihesabia nguvu? Umejihesabia akili? Au umejihesabia hekima? Kwa uwezi peke yangu siwezi. Tunahitaji msaada, msaada wa kugeuka, msaada wa kubadilika. Kama asingekufa mwana wa Mungu pale msalabani, mimi na wewe tusingegeuka, kusingekuwepo na wokovu, kusingekuwepo na chochote kinaitwa utakatifu katika dunia hii hapa. Hebu mwendee Mungu sasa kwa kumaanisha. Roho wa Mungu pita. Roho wa Mungu tunakuhitaji mahala hapa Bwana, ututengeneze.
Yes, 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 yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Roho Mtakatifu tembea sasa. Roho Mtakatifu tembea sasa.
Mwalike Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu tembea.
Yes.
Tembea utusaidie.
Ndio.
Anapita na nguvu inayokusaidia kutubu, inayokusaidia kutubu, inayokusaidia kutubu.
Ndio. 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 Ndio.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu.
Anakuja, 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 anakuja.
Apite, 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 apite.
Mpokee, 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 mpokee.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huyo anapita, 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 anapita na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu. Uweza, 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 uweza. Anafanya badiliko, hilo badiliko, hilo badiliko, badiliko la moyo, badiliko la moyo, badiliko la moyo. Tabia zinabadilishwa, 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 tabia zinabadilishwa, zinabadilishwa. Wacha ubadilike, wacha ubadilike. Roho Mtakatifu anapita, anapita, anapita. Yeye hatazuiliwa na chochote, hakuna kinachozuia, hakuna kinachozuia yale makando kando yote. Wacha apite, wacha apite, wacha apite, wacha apite, wacha anapite, wacha apite, wacha apite. Anapita na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na uweza, na uweza, na uweza. Unapita sasa, unapita sasa, mpaka pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, pale nyuma, kila mahali. Pokea, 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 pokea badiliko, pokea badiliko. Acha kujizuia, acha kujizuia. Badiliko linapita, hilo hapo, hilo hapo, hilo hapo, hilo hapo, hilo hapo, hilo hapo. Katika badiliko unapokea haki, unapokea haki, unapokea haki, unapokea haki ya kumpenda Bwana, kuitwa mwana wa Mungu, kuitwa mwana wa Mungu. Pokea, pokea. Katika haki ndiko uponyaji unakuja. Haya, uponyaji unaachiliwa sasa. Uponyaji kwa sababu umetubu, huo uponyaji, uponyaji.
Huo uchungu unaosikia moyoni, huo uchungu unaosikia moyoni, piga kelele, lia, achilia, mwambie Bwana unisaidie, sitaki kuondoka na hasira, sitaki kuondoka na uchungu, nataka kubadilika, nataka kubadilika.
Yes.
Bwana unibadilishe, nataka niwe mtu mwema, nataka niwe mfufuka, niwe nifufuke na wewe Bwana.
Haya, jiombee sasa. Jiombee unachotaka Bwana afanye. Jiombee. Jana tumefundishwa na juzi kwa habari ya kuomba wenyewe. Anza kuomba, anza kuomba.
Unachotamani, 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 Roho Mtakatifu, watoto wako wako hapa, wawezeshe kuomba, wawezeshe kuomba, kwa sababu hawajui kuomba ipasavyo. Wewe unatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, mahitaji yako, mahitaji yako, mahitaji yako. Mimi sijui una mahitaji gani, mahitaji ya familia, mahitaji ya uchumi, mahitaji ya afya. Omba, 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 omba. Anga imeachiwa, omba. Anga imeachiwa, omba katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina lipitalo majina yote ni jina la Yesu, ni jina la Yesu lipitalo majina yote. Ndilo tuliombalo, ndilo tuliombalo, ndilo tuliombalo, ndilo tuliombalo. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba unachotaka.
Tunahitaji msaada wa damu takatifu ya mwana-kondoo. Tunahitaji msaada wa damu ya Yesu hapa. Tunahitaji msaada wa damu ya Yesu hapa. Damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu juu yako. Ita damu ya Yesu. Damu inenayo mema sasa ifanye marekebisho. Tulia katika hali. Sikiliza ndani ya moyo wako, nini Mungu anakuambia pale unapoona bado pana uzito wa kutubu au kuachilia. Omba damu ya Yesu maeneo hayo, na damu ya Yesu itapita na itakuweka huru na itakubadilisha. Damu ya mwana-kondoo.
Makofi mengi kwa Bwana. Ongeza makofi tena.